Yeah.
Pengine tuambie nini ambacho kilitupeleka South Africa, waeleze wa Tanzania ambao hawafahamu kilichokupeleka Afrika Kusini.
Cha kwanza ilikuwa one of the club from South Africa invite kwa ajili ya ku on birthday yangu, kwa sababu birthday yangu ilikuwa tarehe 23 mwezi wa kwanza.
Yeah.
So wakanihitaji kama special pianist, ila ni club ambao wanaingia wabongo wa Nigeria na wa South wenyewe. So nilienda kwa ajili hiyo, lakini nikaona huu ndio chance pekee ya kwenda kufanya na vitu vyangu vingine kwenye kushuti na vitu vingine vya muziki.
Okay, so pengine tumeenda kukamilisha baadhi ya videos ambazo tulikuwa tumezifanya na wasanii wa South Africa, lakini pia kuna project mpya ambazo tumezifanya pia.
Yes, nyingi sana, kwa sababu kitu ambacho kimenishangaza kingine, baada ya kufika pale pia wameniinvite studio nyingi sana, karibia studio zote za pale South Africa nimeenda, wameniinvite kwa ajili ya ku share na idea, na ni watu kumbe ambao walikuwa wananifahamu.
Okay.
Okay, official kabisa ulikuwa sehemu gani? Ulikuwa Pretoria, Durban au wapi?
Nilikuwa Joburg,
Okay.
Ulikuwa Joburg.
karibu na opposite na Mall Africa.
Okay.
Bwana bwana.
Yes.
Okay.
Sawa.
Huko Shuani kabisa.
Okay.
Yaani huku ni Masaki ya kule.
Okay, tuambie, unajua tumezoea kumwona Chino akiitwa kwenye mashows sometimes, kama show sio za Dar es Salaam basi utamwona Chino mwenyewe anakula pipa anaenda.
Yeah.
Safari mbali South Africa, cost ni kubwa sana. Pengine uliitwa wewe peke yako ukamwona na crew yako kwa ujumla. Ni wewe mwenyewe ilikuwa ni machaguzi yako au crew yako pia ipo katika listi kwamba ukinibook mimi basi hakikisha na wengine kina Papi nao lazima waende?
Actually watu ambao unafanya nao kazi wanajua ukimbook Chino lazima timu yake, na hiyo ndio inakamilisha burudani ambayo unahitaji ikiwa kamili. So kuna baadhi ya vitu nilivigharamia mwenyewe, ila kuna baadhi ya vitu waligharamia.
Okay. Sawa, umezunguka kwenye baadhi ya club kama ulivyosema. Tuambie kuhusiana na mziki wa Chino Wanaman kule South Africa. So far huwa tunasikiaga bana nyimbo zenu zinafanya vizuri sana South Africa.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na feedback ikoje kuhusiana na muziki wako.
Feedback ya muziki wangu kidogo inafanya vizuri, na ndio maana umeona nimeweza kupata hadi nafasi, lakini pia brother pia baadhi ya brother zetu pia ngoma zao pia nazo zinafanya vizuri baadhi ya club kule. Ila cha zaidi nilichojifunza na ukiona kwamba wenzetu wanasupport sana vitu vyao. Yaani kule ukidili, hata kama kuna mwenyeji hapa ambaye aliwahi kufika nje ya nchi kidogo, wenzetu kila ukisweep hivi unakutana tu na miziki yao, na wachagui msanii mdogo msanii mkubwa, wao ni wao wanadili na muziki tu, entertainment. Nafikiri hiyo inawalipa kuweza kuwafanya mpaka unajua, mfano kama mimi ni kijana ambaye nyinyi wenyewe ndio mmenisaidia mpaka nimefika hapa. Hakuna mtu anaweza kuwazidi nguvu media au hizi bodi zenu ambazo zinafanya kazi. Nyinyi mnaweza kumfanya mtu yeyote akawa level yoyote ile. So mimi mfano mmenisaidia nimefika hapa. Kuna baadhi ya brothers najua huyu brother Ricky, brother nani ndio alonisaidia mimi nikiwa sina kitu kabisa. For real, au sio bwana? Leo niko hapa. So na vitu ambavyo pia nafikiria ninavyozidi kufanikiwa nawaza, da lazima nitajitahidi nifanye kitu fulani brother Roger au brother Ricky, kwa sababu najua waliponitoka, au brother fulani kwa sababu najua walipofanyaje, waliponitoa. Kwa hiyo ile kule pia inawalipa sana kwa kuwa push wasanii wadogo bila kuangalia wadogo wala mkubwa. Wale wanakuwa kama wasanii wao ambao wanawatengeneza wenyewe media, au sio bwana? Kwa hiyo inafika hatua wale watu wanavyokuwa wanajua watu gani ambao wamenifanya nimefika hapa. Ndio maana kuta kule ma presenter na ma DJ wamekuwa matajiri kuliko wasanii, kwa sababu wanawasaidia wale watu. So hicho ndio ambacho kingine nimejifunza, wanaua yani kujisupport wenyewe kwa wenyewe sana kuhusu vitu vyao.
Okay, Chino, tumekufahamu sana kwenye mapiano, lakini ulitusichia kidogo na stamina hapo, tukaenda kwenye muziki mwingine ambapo uliprove watu kwamba jamani, mimi sifanyi mapiano peke yake.
Yeah.
Umeenda South Africa, umesema pia umekamilisha baadhi ya videos pamoja na project mpya. Tumedili na wasanii wale wale wa amapiano au kidogo tume switch pia na kwenye muziki mwingine kutafuta wasanii wengine ambao wanaimba lese kama hip hop au aina nyingine ya muziki?
Ya, kiukweli sio mwongo, mimi nimedili na mapiano kwa sababu amapiano ndo muziki pekee ambao unaweza kukurahisisha kufika international kwa sasa hivi. Ukiangalia hata show nyimbo ambayo imehiti duniani sasa hivi, karibia nyimbo zote kubwa zilizohiti duniani ni amapiano. Na haijalishi ukiwa hata mdogo au mkubwa, nyimbo yako inaweza kaondoka tukiwa mapiano kaondoka duniani kote. Kwa hiyo nimefanya huo muziki kwa target ya kuondoka na kupata nafasi hizo sehemu. Na nafikiri kwa sababu ni muziki ambao haufanywi na kila sehemu.
Ni mgumu kufanya ukawaiti ukaiti, ni mgumu, sio kila mtu anaofanya. Lakini miziki mingine Jamaica kuna marapa sijui wapi huko, kuna watu ambao wametuzidi kila kitu zaidi, kuanzia production mpaka kila kitu ambao wanafanya, na nikisema na mimi niendelee kufanya huko kwa kutaka kulenga huko, siwezi kutoboa.
Umefanya collab ngapi kule South Africa na ni wasanii wakubwa ambao pia tunawajua sisi Bongo Bongo?
Yes, nyingi nyingi nyingi. Alafu kule kingine nilichojifunza kwamba hamna msanii mkubwa namba moja zaidi. Yaani wote wako level moja, ila kuna matajiri wasanii ambao wana mafanikio, ila wote ni level moja, wanaishi kiusawa kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Unaweza kututajia hata mmoja?
Yes, naweza.
Nani?
Masika, kuna Boy Biza nimekuja naye hapa ambaye anaimba Tanzania, ambaye niko naye hapa, ambaye pia tutakuwepo naye tarehe 4, na kuna wengine wanakuja Jumamosi, wanangu ambao wanakuja kunisupport, kina Sika, kina Maliki Meke, au sio bwana, wengi wanakuja. Yes.
Okay. Sawa. Tuambie kuhusiana na kile ambacho pia tuliona kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona umepiga picha na Joe. By the way, tunafahamu pia ulishafanya collab na Fid Q, msanii wa hip hop, ukabadilisha upepo kidogo.
Yeah. Yes.
Then sasa hivi tumekuona umepost huko na Joh Makini. Kuna collab yako na Joh Makini inakuja na hii ni ya mapiano pia.
Yes, ila siwezi kuongea chochote na sio mapiano, ila nimefanya collab na brother Joe na nashukuru alipokea kwa urahisi, tukaja tukakamilisha. Tayari collab iko tayari, muda wote na ni kazi nzuri sana.
Okay. Sasa kuna baadhi ya wasanii wa hip hop still bado wanaenda ku approach kufanya nao collab.
Hiyo inatokea, sio kitu ambacho nakipanga au nakiona kama hii ndo nini yangu, target yangu, au hii ndo nini concept yangu. Hapana, inatokea tu kwamba hichi bwana hichi kama kinamvaa brother fulani. Unajua sisi tunafanya muziki ambao unamvaa mtu, na ndio maana unaona kila kasi tunaitoa tunakuwa imenyooka, kwa sababu tunajua hii nyimbo humu tunamhitaji huyu, hii nyimbo humu tukikaa na huyu itakuwa sahihi. Kwa hiyo waga tuna target zetu katika kimuziki, kwa watu, kwa wasanii wanajua. Yaani ukiwa unafanya muziki unajua muziki wako huu unamlenga mtu gani anafaa katika kitu chake.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie kuhusiana na mchongo wa Kidimbwi umekakaje?
Mchongo wa Kidimbwi uko vizuri, uko vizuri sana sana sana. Kama unavyoona umeona tumewahi kurudi na tumejipanga vizuri, na tunashukuru pia tuna support kubwa kwa wasanii, mabrother zetu wote wamekubali siku hiyo kuwepo na kuacha shughuli zao, tutakuwepo nao pale. So sana sana tu ni kwa ajili ya mashabiki kuendelea kujiandaa na hiyo siku wata enjoy stage. Kama unavyoona tumekuja pia kuna vitu tumeviongeza kule, tulipata bahati ya kupita mpaka kwenye Costa Titch Gang office walipokuwa timu yake, na tukapata nafasi ya kwenda hadi kaburini kwake, au sio bwana? Kwa hiyo ni vitu ambazo zote ni bless ambazo tumetoka nazo huko, tumekuja nazo huku, na kama hivi nimekuambia timu nyingine nashuka Jumamosi. Kwa hiyo siku itakuwa ni siku ya burudani tu, watu wajiandae. Na ndio maana nikaona cha kufanya hapa niongee kidogo na management kuhusiana sasa hata kwenye mapunguzo kidogo ya tiketi, kwa sababu natamani watu wote siku hiyo wawepo. So ilikuwa getini 20,000, nikaomba watoe hata 5,000 ingie loss hata kwangu, ili watu wote waweze kupata nafasi ya kuingia.
Chino, naona vyeni hapo.
Hivyo nimetoka navyo hapa hapa hivi.
Sawa, sikatai. Nataka nifahamu tu maana. Hapo kuna Gang Royce, ndio?
Yes.
Royce.
Yeah.
Kuna maana nyingine ambayo inabeba hiyo au umependa tu design yake jinsi ilivyo?
Ni sio muongo, mimi napenda design tu, hakuna anachokielewa.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa thamani kwa haraka haraka tumevaa shilingi ngapi?
Hela kawaida tu.
Kama shilingi ngapi?
Hela kawaida.